Una lawama, mchovu mchovu tu. Ah, shuka kwanza nifungue.
I see.
Ah, kwa mfano nikwambie rudi sasa huko ulikotoka. Wewe unarudi njia umekalili wewe.
Mimi tena njia zote nimezikariri ulizonipitisha. Tukitoka hapa kuna kauchochoro kidogo unaingia hivi mbele kuna pharmacy. Ukitoka kwenye pharmacy unanyoosha mbele kidogo kuna genge. Unanyoosha kiuchochoro kiuchochoro. Haya, stendi ya bodaboda hiyo hapo. Hata saa 4 za usiku narudi.
Wewe mbona unakalili sana mitaa wewe? Wewe unaonekana hata ukiachwa wewe ndo wale mademu wanakujaga kufumania. Yaani nimekuleta tu dakika chache ushakalili njia yote.
Sasa mimi mwenzio.
Enter in the house. I want to show a bedroom. Toto lina shape dogo kubwa kidogo. Sema ulikuwa na date naye ana roho mbaya, ndio kununulia tu ndala gani? Sema umeshaingia mikono salama. Wakubwa tunafaidi. Jisikie upo nyumbani, chochote utakachokitaka sema, mimi nitakupa.
Asante, ila bebi ile geto lako lina vitu vya thamani. Yaani kuna muda ile roho yangu ya wizi inanijia. Unajua bebi, nilikuwaga mwizi mimi.
Kwa wewe ulikuwa mwizi.
Yaani nilikuwa mwizi kindakindaki na mwanangu huyo anaitwa Robert. Yaani nikimpigia simu moja tu tunaenda kufanya matukio.
Matukio gani?
Huyo Robert sasa huwa anatumiaga haswa haswa kwa wanaume. Yaani mwanaume akinitongoza tu kimemlamba. Nampigia mwanangu Robert huyo. After hapo naenda geto kwa mwanaume. Nikishafika tu mwanaume kalala. Oya, namcall mwanangu Robert. Oya, kalala, anamchomea poda. Shwa. Tunabeba kila kitu. Na kama hajalala namwambia mwanangu Robert hajalala, tunakuja tunamnyonga. Alafu tunabeba vitu vyote tunaondoka.
Sasa unapiga mikwala, hiyo inaitwa mikwala ya kuku. Yaani hilo ni dua la kuku alimpati mwewe na mwewe ndo mimi. Sikiliza, hiyo mikwala naijua. Wewe tu unanipiga mikwala niogope kukudabangula. Let's go here. Go on the bed. Panda hapo. Unatadharau kwa wauni. Si hatuibii, wengine si wachawi.
Haya.
Ananiogopesha, uniogopesha mimi.
Nakwambia lakini usije ukasema sikukwambia.
Wewe unataka kumwibia nani?